Harmonize nikimpigia ananifokea kama salamu.
Nyota njema huonekana alfajiri. Hayo ni maneno ya wahenga walisema miaka ya zamani sana. Daimond alitambua uwezo mkubwa alionao Harmonize na alitambua kwamba Harmonize alikuwa nyota kubwa sana. Kupitia nyimbo yake Utanipenda, alijua kwamba iko siku Harmonize atakuwa msanii mkubwa mkubwa sana ambaye angeweza kushindana naye. Daimond alitumia nafasi hii kama kuonyesha kwamba iko siku kutakuwa na tofauti kati ya yeye na Harmonize. Licha ya hayo, Daimond wakati Harmonize yuko WCB, kila hit song ya Harmonize, sikiliza haya maneno, kila hit song ya Harmonize Daimond alitaka awepo. Kuna nyimbo mbalimbali ambazo za Harmonize zilifanya poa sana, humo ndani Daimond hajakosa kuwepo, kama nyimbo hii hapa.
Moyo wangu nyoma kuti usinije na kibiriti.
Pia kuna nyimbo hii hapa.
Oya goddamn, toto nyaupoli ana vimacho mlegezo goli.
Kutunza
Ni nyimbo ambazo zilifanya poa sana kwa msanii Harmonize, lakini humu ndani bado Daimond yupo. Daimond alitaka kila nyimbo ambayo Harmonize angeimba yeye awepo, watu watambue kwamba nyimbo hiyo ina nguvu ya Diamond Platnumz. Lakini kusema kweli, Harmonize angeweza kusimama bila ya Diamond Platnumz. Hebu sikiliza maneno haya ya producer Lizer Classic.
Ni wimbo ambao Daimond alichomeka kwenye collab.
basi jilegeze.
Usikose sehemu ya pili ya Diamond Platnumz na Harmonize.